Wa Global TV. Leo ni siku ya 40 ya aliyekuwa mwanamuziki wa dansi nchini Tanzania, Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kiki, mzee wa kitambaa cheupe.
Ambaye tuliishi naye tunamfahamu, rafiki yetu, mzazi wetu na ndugu yetu.
Hapa ndipo alipokuwa akiishi nyumbani kwake na ndipo inapofanyika misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona sasa hali ilivyo nyumbani kwake.
Mshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amevuka kwake akiwa ameacha baraka kubwa hapa ulimwenguni. Tunamshukuru Mungu kwa yote mema aliyoyatenda hapa duniani, na kwa sadaka ya misa hii takatifu tunaweka maombi mbele yake Mungu aweze kumkaribisha kwenye furaha za milele mbinguni.
Mimi ni Gabi Mtanzania.
Tunaomba pia kwa ajili ya familia yake ili kila alichokiacha marehemu mzee Boniface kiweze kuzaa matunda ya muunganiko katika familia na katika jamii kwa ujumla. Tunafahamu kwamba sisi sote tupo safarini hapa ulimwenguni na maisha yetu yanakamilika kule ambako Mungu ametuandalia, yaani mbinguni. Tunapokuwa katika safari hii, kuna wengine wanatangulia, wengine wanabaki, lakini tunajua kwamba hatima yetu ni mbinguni. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee Boniface King Kikii, lakini pia kwa ajili yetu sisi wenyewe ili tujiandae vema kwa maisha ya baadaye mara baada ya maisha hapa ulimwenguni. Kwa nafasi hii basi, ili sadaka yetu iwe na kibali machoni pa Mwenyezi Mungu, tukiri kwanza dhambi zetu na tumuungamie Mwenyezi Mungu.